Si ndio jamani? Basi tupige makofi kwa ajili yao. Tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wapo viongozi wengi, lakini kutokana na ratiba mbalimbali wengine wameshatangulia. Lakini niko na katibu kutoka Bumbuli, niko na mwenyekiti kwa vijana Bumbuli wa kanisa la mahali, lakini tuko na mwenyekiti wa mwenyeji wa hapa. Wataongea machache, alafu watatutakia usiku mwema, tutakutana asubuhi, si ndio jamani? Amina. Basi kwa unyenyekevu mkubwa naomba ni wakabidhi mic, wataongea machache kwa ajili ya vijana. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wangapi bado wanaendelea kunipenda?
Wote.
Amen. Penye wengi kuna mengi. Haleluya. Yamkini nimewakwaza, yamkini nimewakosea kwa namna tulivyokuwa tunafanya kazi pamoja. Najua kwenye changamoto hizo hatuwezi tukakosa kushindana kidogo. Haleluya. Lakini ni kwenye namna ya kutekeleza majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu msingekuwepo pia hata hayo majukumu nisingekuwa nayo. Niwatie moyo, makongamano mengine yajayo tuwe wengi zaidi. Haleluya. Lakini kama ambavyo ulikuwa mstahimilivu ukakubali kupitia changamoto zote ambazo nimeweza kuzitamka na kufikia siku ya leo, jamani, ni neema. Na hii siku utakuja ukae siku moja uikumbuke kwamba kuna siku kulitokea tukio fulani, tulimuona Mungu mahali pale. Niwatakie usiku mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yetu sote ambao tumekuwepo katika kongamano hili tangia siku ile ya Jumatatu na mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwona Mungu akituhudumia katika masomo mbalimbali. Ninaamini lengo moja tu ni kuyashika na kwenda kuyatendea kazi yale ambayo tumejifunza mahali hapa. Ili yakaweze kuzaa matunda, tunapaswa kuendelea kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana tusipoyatendea kazi yanaweza yakapotea na ikawa ni hasara, lakini tunapoyatendea kazi ndipo tutakapoona faida katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inawezekana kuna sehemu ambayo hatujaweza kufanya vizuri, tunaomba mtusamehe, na kwa upendo kabisa tuendelee kushirikiana hata kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inawezekana basi kwenye kambi lijalo tutokee kwa wingi zaidi kuliko tulivyotokea kwenye kambi hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kipekee ni washukuru viongozi wenzetu wa kanisa la Mahali Lushoto ambao wamejitoa sana na kwa namna ya kipekee wameweza kufanikisha hata kongamano hili likafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba ni kwa uwezo wao, lakini Mungu ndiye ambaye aliwawezesha. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tutakapokuwa tunarudi nyumbani kwetu, Mungu aendelee kutulinda na kututunza. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Zaidi ya yote tunawakaribisha sana pia kule Bumbuli. Karibuni sana na Mungu awabariki. Basi nisiwe na maneno mengi, nimkaribishe mwenyekiti wa kanisa la Mahali Lushoto azungumze machache na baadaye atafunga kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kidogo nafuu. Namshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tena kufikia wakati huu. Tulitamani tuendelee siku zote tuwe mahali hapa, lakini kwa sababu ya majukumu, niombe itoshe kusema Mungu awabariki sana. Amen.
Mwambie jirani yako kwamba Mungu akubariki. Amina. Naona wengine hawajamwambia. Una wivu naye eti? Mwambie Mungu akubariki. Amina. Basi kipekee niseme, wewe kijana umenifanya nijisikie mtu mkubwa. Amina. Yaani asingekuwa wewe nisingekuwa mahali hapa. Ni kwa sababu ya wewe ndiyo maana umeniheshimisha kwa namna ambavyo umetumika, kwa namna ambavyo umejitoa, kwa namna ambavyo umeona ni vema ufike Lushoto, kwa namna ambavyo umetuficha sisi kama watu wa Lushoto. Hatukuweza kutenda vile ambavyo ulitamani iwe, lakini umetuvumilia. Haleluya.
Amina.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Pia niwapongeze kwa kuwa na nidhamu. Kuna makongamano mengi mengi tumefanya, hayakuwa na nidhamu, mengine yalikuwa na nidhamu, lakini hili limetia furaha, limekuwa na nidhamu.
Amina.
Amina. Sijapokea kesi ambazo zinanipasua kichwa, hakuna hata hii hata moja iliyonipasua kichwa. Yaani kesi zote hazikuwa na maana, kwa hiyo zimefanyika kuwa baraka pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata ile pesa ambayo tulikuwa tunasema imepotea, wala ile haijatuumiza. Ufumbuzi uliotoka ni wa baraka. Mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Amen. Amen. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri. Amina. Yaani ukirudi nyumbani wewe mshukuru Mungu, tumwambie Yesu, nasema asante kwa sababu nimepata kitu. Lakini pia niwapongeze kwa wale ambao wamepata nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya leo. Tuendelee kumtunza, tuendelee kupalilia jinsi inavyotakiwa, tuenende katika unyofu ule ambao unatakiwa, ili aendelee kutupa kile ambacho kinahitajika katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe siku ya kesho la mwisho saa 11 maombi yanaendelea. Usije ukasema kwamba tumefunga, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi hayakomi. Saa 11 tuwe mahali hapa. Viongozi wa mabweni tuzingatie hilo, tujitahidi kuamka mapema, ingawa sasa hivi muda umeenda, lakini tuko kwenye mapambano. Tukishamaliza maombi saa 12 tutafanya usafi. Tukishamaliza usafi tutakunywa chai. Tukishakunywa chai tutamshukuru Mungu kwa pamoja, halafu turudi kwenye vituo vyetu. Asiwepo hata mmoja atakayeondoka kabla ya huo muda nilioutaja. Amina. Amina. Amen. Kama umeniamini na umeamini kwa hilo, niombe tusimame. Baba Mungu mwenye uweza.